Nataka tupeane faida kidogo katika masala ambayo tuliyazungumza katika wiki iliyopita. Leo tuje katika kukamilishia jambo hili katika dakika chache zilizobakia mpaka kufikia ibada ya sala. Katika wiki iliyopita tulizungumza masala yanayopatikana katika maneno yaliyomo katika Burdatul Madih. Burdatul Madih ni katika vitabu vinavyotumika katika maulidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kitabu hiki ndani yake kuna maneno ya kupwa na ya kujaa, lakini hayo ambayo yameleta mzozo mpaka watu wakafika kutukanana na kusema kwamba pana upotoshaji, tukisema kwamba kwenye maneno haya imebeba shirki ndani yake, watu wakaja juu wanasema hawa wanapenda kuambia watu wanafanya shirki, hakadha hakadha hakadha. Sasa nataka tuyafafanue haya maneno kidogo. Wiki iliyopita tulianza kufafanua hapa kwenye ya akramal khalqi, ewe mtukufu wa viumbe, yani anakusudiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mali man aludhu bihi siwaka, na nani mwingine mimi wa kumkimbilia asiyekuwa wewe, inda hululi lhadithi lamami, wakati wa kutokezea matatizo makubwa, sina mwingine wa kumkimbilia wa kuniokoa asiyekuwa wewe. Maneno yakaja huku chini. Leo nataka tukifafanue kipengele hiki alipofika kusema wa min fa inna min judika ad-dunya wa dharrataha, hakika katika ukarimu wako, katika unavyovimiliki wewe mtume, wewe mtume unamiliki dunia na akhira yake, dunia na akhira yake unaimiliki wewe. Hapo padogo, hapo pakubwa. Wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami, na katika elimu unazozijua wewe ni elimu yale yaliyoandikwa katika Lauhul Mahfudh, ubao ambao Mwenyezi Mungu kaandika kila kitu kabla ya kuumba chochote. Walqalami, na hii kalamu ambayo Mwenyezi Mungu aliipa amri mwanzo kabisa. Mwenyezi Mungu anaiumba kalamu, kisha anaiamrisha kalamu, andika wewe kalamu. Kalamu inamuuliza Mwenyezi Mungu, niandike nini ya Rabbi? Mwenyezi Mungu anaiambia kalamu, andika makadirio ya kila kitu. Kwa hivyo makadirio ya viumbe vyote kabla ya kuumbwa tayari yamekwisha kuandikwa katika hicho kinaitwa Alkitabe Almubin. Sasa watu wanaleta ushirikina huu. Vipi ushirikina hapa? Ushirikina bwana ni kumshirikisha asiyekuwa Mwenyezi Mungu katika mambo ya Mwenyezi Mungu peke yake. Mpaka uelewe hivyo. Ibada anayestahili kuabudiwa ni Allah peke yake. Ukimchukua mwingine ukamwabudu, maana yake huyu umemshirikisha na Mwenyezi Mungu katika jambo analostahili kufanyiwa Mwenyezi Mungu peke yake. Hivyo hivyo ukiitakidi kwamba huyu anaweza kunipa mtoto, huyu ushakuwa umemfanya nini? Umemshirikisha kwenye jambo ambalo anaweza kulifanya Mwenyezi Mungu peke yake. Ndio tutakwambia hapo umefanya ushirikina. Na hapa ushirikina unakujaje? Hili ni jambo ambalo analijua Mwenyezi Mungu peke yake. Huko ndo yameandikwa mambo ya ghaibu yote, yote mambo ya ghaibu yameandikwa huko. Sasa ukija ukisema mtume katika elimu anazozijua kwamba anayajua mengi, na miongoni mwa anayoyajua mpaka yaliyoandikwa katika Lauhul Mahfudh, maana yake ushamfanya mtume na Mwenyezi Mungu wanashirikiana katika kuyajua yale. Tunaelewana mpaka hapo? Haya maneno yana picha ya kishirikina. Waislamu wasisomeshwe Burda, wanasema unamsingizia Busiri. Basi hebu tuangalie kwamba hakusingiziwa Busiri, kuna masufi wenzio wamemtangulia katika haya. Hizi ni itikadi kwamba mtume anajua ghaibu. Sasa ukija ukisoma kitabu kinachoitwa Al-Ibriz, kitabu hichi ameandika Ahmad ibn al-Mubarak akiwa anahadithia na kuelezea maneno ya shekhe wake anayeitwa Ad-Dabbagh. Sikilizeni vizuri mujue kwamba hii ni itikadi ipo. Haya maneno haya hayakuja bahati mbaya kwamba mtume anajua ghaibu yote yaliyomo katika Lauhul Mahfudh. Sikiza vizuri. Anasema huyu bwana, kwa watakaokuwa na kitabu kama changu, ukurasa nambari 454, anasema waqala an-nabiyyu, mtume kasema, fi khamsin la ya'lamuhunna illa Allah, kuhusiana na yale mambo matano ambayo hakuna anayeyajua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja aya inasema Inna Allah indahu ilmu saa, au sio? Wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fi al-arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Mambo haya matano ndiyo funguo za ghaibu. Hakuna anayejua haya isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume kayasema hayo. Sasa huyu shekhe sikiza anavyosema. Anasema qala radhiyallahu anhu, amesema shekhe wetu Ad-Dabbagh, akamwambia Mwenyezi Mungu amwie radhi, innama qala dhalika, hakika mtume kasema hivyo. Mtume kasema kwamba hayo mambo hakuna anayeyajua. Maanake akisema hivyo na yeye yumo, tuelewana vizuri. Mtume kasema hivyo fi innama qala dhalika an-nabiyyu liamrin dhahara lahu fil waqti, kwa lile jambo lililomdhihirikia katika wakati ule. Yani wakati ule anasema alikuwa anajua hakuna anayeyajua hayo isipokuwa Allah. Wakati ule tu imemdhihirikia kusema hivyo. Wa illa, lakini kinyume cha hivyo, fahuwa la yakhfa alayhi shay'un, mtume wa Mwenyezi Mungu akifichikani kwake chochote. Sikia itikadi hii. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Sio? Ili sifa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akifichikani kwake chochote ardhini wala mbinguni. Dabbagh anasema mtume hakifichikani kwake chochote. Chochote. Padogo hapo. Anasema la yakhfa alayhi shay'un min al-khamsi al-madhkurati fi al-ayati al-mashru'a, katika hayo matano yaliyotajwa katika aya tukufu. Kisha akasema wa kaifa yakhfa alayhi dhalik, vipi yafichikane hayo kwa mtume asiyajue? Wal aqtabu sab'a, na wale mashehe wakubwa ambao ni saba katika hawa watu wa maulidi, wana mashehe wao makubwa wanaoita al aqtabu sab'a. Wale mashehe wao mawalii wao min ummatihi sharifa, katika umma wa mtume, umma mtukufu, ya'lamunaha, hawa mashehe 1 2 3 4 5 6 7, hawa wanayajua yale mambo matano. Vipi mtume asiyajue? Nafahamu vizuri? Bimaana wanaitakidi kwamba kuna watu katika wao pia wanajua ghaibu. Yawezekana vipi mtume asijue? Wahum duna alghauth, na wao hao saba hao hawakufikia ile daraja ya kuwa alghauth. Alghauth manake ni muokozi, si ndio? Huku huyo akasema sina wa kumkimbilia wa kuniokoa isipokuwa wewe. Na mwenye Barazanji anasema katika Qiyam, ya ghayathi ya maladhi fi mulimmati al-umur. Haya maneno haya, hizi itikadi zao, sifikiri kwamba nabahatisha hawa. Huyu anasema hao saba hawajafikia katika ile daraja ya nini? Al-ghauth, kuokoa kwenye matatizo. Lakini mwenye Barzanji anathibitisha kwamba mwenye aliyefikia katika daraja hiyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ghayathi ya maladhi. Na nyuma anasema faaghithni wa ajirni, niokoe kwenye matatizo yangu, nilinde mimi, ya mujiru minas sa'ir, ewe mwenye kulinda watu kutokana na moto. Itikadi hizi hawakukosea, itikadi hizi wako nazo. Sisi tukiwaambia Waislamu haya mambo hatari, zioneni huruma nafsi zenu, msende huku, huwa tunawaambia vitu ambavyo tumekwisha kuvisoma. Huyu anasema inakuwaje mtume asijue ghaibu wakati watu tu wa kawaida katika umma wake wanajua? Kisha akasema fakaifa bilghauth, vipi mtume mwenyewe muokozi mkubwa asiyejue mambo hayo? Fakaifa bisayidi alawwalina walakhirin, vipi yule bwana wa mwanzo na wa mwisho, alladhi, bwana ambaye, yani mtume sallallahu alaihi wasallama, huwa sababu kulli shay'in wa minhu kullu shay, yeye ndo sababu ya kila kitu na kutokana na yeye ndo kila kitu kimekuwa hapa duniani. Haya maneno yanapatikana katika kitabu Al-Ibriz yenye kuthibitisha kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam anajua nini? Anajua ghaibu. Nimalizie kwa kusema hivi, huyu mwenye kitabu Burdatul Madih ambaye ni Al-Busiri ametamka maneno ya hatari, tena ya hatari sana kabisa, yaliyojaa ushirikina. Kama hayakufafanuliwa kama hivi, watu wanaweza wakayaona ni maneno ya kawaida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitakatifu, Qul, Muhammad sema, la aqulu lakum indi khazainullah, mimi sikwambiini nyinyi kwamba mimi mtume ninamiliki khazina za Allah, mimi sina uwezo huo. Wala a'lamul ghaiba, wala mimi sijui nini, sijui ghaibu mimi.
Wala aqulu lakum inni malak, wala mimi sikwambieni kwamba mimi ni nani, mimi ni malaika, mimi ni binadamu, nafuata yale ninofunuliwa wahi kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya maneno yanapatikana katika Suratul An'am. Vipi anatetewa Al-Busiri hali ya kuwa anasema mtume anayajua aliyopo katika Lauhul Mahfudh? Kadhalika katika Suratul An'am hiyo hiyo Mwenyezi Mungu anasema wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, kwake yeye peke yake Allah ndo kuna funguo za ghaibu, hakuna anayejua funguo hizo isipokuwa yeye. Funguo za ghaibu hizo ndo yale mambo matano aliyotaja kule, inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Funguo ya kwanza ni kujua saa ya kiyama. Funguo ya pili, mvua itateremka wakati gani, na ikiteremka itateremka matone mangapi, na itanufaisha au itadhuru. Na funguo ya tatu ni kujua yaliyomo katika mimba ya mwanamke, atakayekuja ni mwanamke au ni mwanamme, atakuwa ni kiongozi au mtawaliwa, atakula chakula kiasi gani, atakojoa mara ngapi, atakunywa maji lita ngapi. Hayo hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hakuna nafsi inayejua itafikwa na nini kesho. Hiyo ni funguo ya nne. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na hakuna nafsi inayejua itakufia wapi. Allah anasema la ya'lamuha illa hu, hakuna anayejua isipokuwa yeye. Anasema katika aya nyingine, kul, Muhammad sema waambie, la amliku li nafsi naf'an wala dharra, mimi similiki kwa nafsi yangu mwenyewe. Wachilia mbali wewe wategemea mimi nikuokoe katika matatizo yako. Mimi mwenyewe similiki madhara wala manufaa illa ma sha Allah, mpaka atake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba, na lau mimi ningelikuwa ninajua ghaibu, lau ningelikuwa ninajua ghaibu. Al-Busiri kwenye Burda anasemaje? Wa min ulumika ilm al-lawhi wal qalam, katika ilmu zako wewe mtume unajua yaliyomo katika lawhul mahfudh na kalamu iliandika nini, wewe unajua. Qur'ani inasemaje? Walau kuntu a'lamu al-ghaiba, lau ningelikuwa ninajua ghaibu, lastakthartu min alkhairi wama massani su, mungeliniona nakithirisha khairi nyingi na wala lisingenifika baya lolote, lakini yananifika mabaya kwa sababu sijui hapo baadaye nitafanywa nini. Haya ni maneno yamo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya nyingine katika Sura An-Naml Allah anasema qul, sema e Muhammad, la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, hawajui waliopo mbinguni na waliopo ardhini, hawajui ghaibu isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hizi aya zote ziko wapi hizi? Mpaka Busiri akatwambia sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam anayajua aliyomo katika Lauhul Mahfudh, na Ad-Dabbagh anasema inawezekana vipi mtume asiyajue hayo? Mtume akifichikani kitu kwake, masharifu tu wale al-aqtabu sab'a wanajua, vipi mtume asijue? Itikadi ipo kwa watu wa Maulidi, mtume anajua ghaibu. Ndio ushirikina wenyewe, kumshirikisha mtume katika jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Tumalize kwa aya inayosema Mwenyezi Mungu anasema, waambie hakuna anayejua ghaibu katika walioko mbinguni na walioko ardhini isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama yash'uruna ayyana yub'athun, wala hao viumbe hawajui lini watafufuliwa. Hakuna anayejua ghaibu. Ndugu zangu, nikupeni mifano mitatu. Mifano mitatu tu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hajui ghaibu. Mfano wa kwanza ni kisa kilichotokea Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojiharamishia kula asali. Alijiharamishia Mtume sallallahu alaihi wasallam kula asali, ikaja ile aya sura At-Tahrim, kisha mbele aya zikasema wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'dhi azwajihi haditha, kuna baadhi ya wake zake Mtume aliwapa siri, usiseme, usimwambie mtu. Falamma nabba'at bihi, yule mwanamke akenda akazungumza ile siri. Wa adhharahu Allahu alayhi, dhibiti hapa, Allah akamdhihirishia akamwambia Mtume, mkeo ulimwambia asiseme, kashasema. Hivi angelikuwa anajua huyu, kwanza angelikuwa anajua ghaibu, angempa siri huyu? Si angekuwa ashajua kwamba hata nikimpa siri atasema? Ndio maana ya ghaibu hiyo. Kisha yule kashasema, bado Mtume hajui mpaka Allah alipompa habari. Falamma nabba'at bihi wa adhharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd, baadhi yake akakiri na baadhi yake akayacha. Falamma nabba'aha bihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja akamwambia mkewe, umefanya hivi, umefanya hivi, umefanya hivi. Yule mwanamke akashtuka. Qalat man anba'aka hadha, nani kakupa habari hiyo? Yeye mwenyewe alifikiri Mtume hajui. Mtume akajibu vipi? Qala nabba'aniya al-alimul khabir, Aliyenipa habari ni yule mjuzi wa kila kitu na mwenye habari ya kila kitu, bimaana yeye si yeye. Tunafahamiana vizuri? Hiyo ni tukio la kwanza. Tukio la pili, Mtume SAW sallam katika abasa watawalla, abasa watawalla, Mtume sallam alipokuja Abdullah ibn Ummi Maktum, wakati anawalingania wale mabwana wakubwa wa Kikureishi, ana target Mtume, nikiwapata wakinielewa hawa tayari jamii nzima Maka nishaipata, kwa sababu hao ndio viongozi. Akaja bwana mmoja anaitwa Abdullah ibn Maktum, kipofu, anamwambia Rasulullah, nimekuja nataka unifundishe dini. Mtume alikasirika kama binadamu. Kwa nini anaingilia kati na kati, mimi hapa sasa hivi nawapata hawa? Akafanya kama kumdogosha yule bwana, na hili kwake yeye halikutakiwa kupatikana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ni katika makosa wanayozungumza wanaovioni kwa Mtume, lakini katika lugha ya adabu mambo kama haya haiambiwi Mtume kakosea. Twasemaje? Tarakal aula, ameacha kilichokuwa bora zaidi. Usiseme Mtume kafanyaje, kakosea, kwa heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Twasemaje? Kaacha kilichokuwa bora zaidi. Alitakiwa afanye hivi, lakini hakufanya hivi, akafanya hivi. Tunaelewana vizuri? Mtume sallallahu alaihi wasallam akakunja kipaji cha uso, abasa watawalla. Abasa ni hivi, umeona hii yani, abas alikunja kipaji cha uso, watawalla, na akageuka akampa mgongo, akutaka kumwangalia. Anjaahu al-a'ma, alipomjia kipofu. Kama angelikuwa anajua Rasulullah kwamba huyu ni bora kuliko hawa, si ndio kujua ghaibu hiyo? Hivi angempuuza huyu? Si angelimkimbilia huyu kwamba huyu ndio ataleta mafanikio baadaye katika Uislamu? Lakini kwa sababu Mtume hajui ghaibu na hajui kwamba Allah atamgomba kwa tukio lile, Rasulullah akafanya hilo la tarkul aula, akaacha kumshughulikia huyu akashughulikia huko. Hilo la pili hilo. La tatu, Mtume sallam alipomaliza vita vya Badiri walikamata mateka 70. Mateka wangapi? 70. Mateka wale walipokamatwa, Rasulullah anawauliza wasahaba wake, anawataka rai, tuwafanye nini hawa? Umar akatoa rai hapa, kila mmoja na jamaa zake, wa jamaa zetu Makuraishi hawa, mie wangu ule pale, kila mmoja apewe wake, mkate kichwa. Na kwanza nitaanza mimi, jamaa yangu ule pale, usinitizame, nikipewa amri na kukata kichwa. Aha. Na kila mmoja na wake hapa. Rasulullah hakuiwafiki amri hiyo, rai hiyo, akawafiki rai za wengine kwamba tuwakamate hawa, waje komboe kwa fidia, walipe pesa ili tupate pesa. Sisi Waislamu hatuna mali, Uislamu ndo kwanza hauna nguvu. Akawafiki hiyo. Kama angelikuwa anajua ghaibu kwamba hili litakuwa ni kosa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampatiliza, asingelifanya hivyo. Tunafahamiana vizuri? Lakini hili lilikuwa ni kosa, Mtume sallam akakubali kukaa nao wale mateka. Mwenyezi Mungu akateremsha aya, ma kana linabiyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard, haiwezekani wala haijapata kutokea kwa mtume yoyote huko nyuma na wewe vile vile, an yakuna lahu asra, kukamata mateka, hatta yuthkhina fil ard, mpaka wanajeshi uwe na nguvu katika ardhi. Hawa ushakamata sasa hivi wewe huna nguvu, chinja. Ukiwaacha wakija kujikomboa wanakwenda kukusanya nguvu nyingine, wana uchungu na zile pesa walizojikomboa, wanakwenda kukusanya nguvu nyingine kuja kurudisha vita. Chinja ili waliokuweko kule nyuma wajue du, si mchezo. Hata yuthkhina fil ard, mpaka uwe na jeshi la nguvu, umekita katika ardhi, unaweza kumwambia mtu haya, wewe lete milioni kadhaa ujikomboe urudi kwenu, sisi tuna haja na wewe, kwa sababu jeshi sasa hivi nchi, dola ya Kiislamu ina nguvu. Mwenyezi Mungu anampatiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamrekebisha. Haiwezekani. Laula kitabun min Allahi sabaq, laula kitabun min Allahi sabaq lamassakum fima akhadhtum adhabun adhim. Mwenyezi Mungu anasema laiti kama si maneno na kitabu cha Mwenyezi Mungu kutangulia, ingekufikeni adhabu kali kwa tendo hili mlilofanya, hawa kuwakamata mateka na msiwaue. Kauli ilikuwa sawa sawa ni kauli ya Umar ibn al-Khattab, hapa ni kufyeka vichwa tu. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, lau kama sikutanguliza maneno yangu. Baadhi ya wanavyuoni wanasema maneno gani yalitangulia? Kwamba mtu akijitahidi haadhibiwi, akikosea atalipa ujira mara moja ya kujitahidi, na akipatia atalipa ujira mara mbili, kwamba amejitahidi alafu amefanyaje? Amepatia. Lau singelikuwa Mwenyezi Mungu kahukumu hivyo, basi ningekutieni adabu, kwa nini mkakamata mateka? Huyu ndo mtume ambaye tunamjua sisi, hajui ghaibu mtume wetu sisi sallallahu alaihi wasallam. Nini kitatokezea baadaye mtume sallam hajui. Haya yamo katika Burdatul Madih, na hichi hapa nilicho nacho hapa, hii ni Barzanji, hii ndo ndani yake imechanganywa na hiyo Burdatul Madih, qasidatu ya burda ya huyu bwana Al-Busiri. Sasa wale wanapiga kelele kwamba oh, mnatuambia sisi tunafanya ushirikina, basi hebu wayatafakari, wayazingatie, kisha wayatetee kielimu kama ambavyo sisi tumeyatoa kwenye vitabu. Hii ni itikadi wanayo kwamba mtume anajua ghaibu, na baadaye tutakuja kuzungumza itikadi yao kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu anatoka kaburini anakuja mtaani anazungumza na watu. Tena sio hapo tu, Anaingia mpaka kwenye mwili wa baadhi ya mashekhe wa kisufi. Kwa hivyo pale wakati anazungumza yule shekhe maulidini, anasema hivi sasa anazungumza si kama mimi, hapa ni mtume sasa anasema huyu. Nani utampa mambo ya kitoto haya akakukubalia? Wallahi nitakuja nitayasoma kwenye vitabu vyao. Wallahi nakwambia ni ukweli. Itikadi zao ziko hivyo. Mtume kaja siku moja nyumbani kwangu akagonga hodi, nasikia hodi, na kwenda kufungua, nafungua na muona mtume. Haya ya Rasulullah, karibu karibu karibu. Kisha umwekee kahawa mtume. Umwekee kahawa mtume. Nani atakayekuwa na akili salama akayakubali haya? Hizi ni itikadi zao, vile kumfananisha mtume na Mungu kwamba Mwenyezi Mungu si anasema wa huwa ma'akum aina ma kuntum, basi na mtume naye wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Ndugu zangu wa Kiislamu, mambo haya ni ya hatari. Achaneni kabisa na mambo haya kwa usalama wa nafsi zenu. Ukienda we maulidini, sisi hatupungukiwi na chochote, na usipokwenda wala hakizidi chochote. Kwa usalama wa nafsi yako, miitikadi hii iliyo muhimu, na wewe uko pale sallallahu alaihi, so, watu wanaitakidi mtume anajua ghaibu, wewe sallallahu alaihi, wakati hilo ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumza, hakuna jua isipokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin.